Asante sana waziri, tafadhali tuketi. Waziri wetu wa elimu Ezekiel Machogu, waheshimiwa wabunge ambaye walifika hapa wakiongozwa na mjumbe wa area hii Pastor Kirima. Saa ingine tunamuitaga bishop lakini anasema ni pastor. Ni bishop ama ni pastor? No, we need to get it very clearly, Bwana Kirima. Kama wewe si bishop useme tukuite pastor, kama wewe ni bishop utuambie. Wale wote wamefika hapa, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi, hamjambo. Mugeni, mugeni kairi, andu betu mugeni, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Ngeithia iciarĩra-inĩ, Mwathani agocwo. Asante sana, tumeshukuru kufika hapa kwa hii shule ya ABC Abothuguchi. Nilialikwa na huyu Gitonga. Huyu Gitonga ni rafiki wa kijana wangu huyu Kevin. Alikuja kunitafuta huko Nairobi, akaniambia alisoma hapa na angetaka tukuje tufanye kazi ya hii shule. Na mimi nikamwambia kwa utaratibu wetu vile tunafanya kazi, sisi tunaheshimiana sana na viongozi ambaye walichaguliwa. Nikamwambia atafute Mheshimiwa Kirima wakubaliane. Naye Mheshimiwa Kirima amekuwa mtu muungwana. Ni wale waheshimiwa wa kisasa, wale hawaogopi watu wakija kufanya maendeleo watawanyang'anya viti. Pigeni Mheshimiwa Kirima makofi. Mheshimiwa Kirima anasema anybody ambaye anaweza lete maendeleo katika hapa Imenti Central amekaribishwa. Ndio tumefika hapa. Pia tulipitia hapa na rais wakati ya uchaguzi, na rais akafanya ahadi ya kwamba atakuja kusaidia shule hii. Kwa hivyo unajua ahadi ni nini na dawa ya deni. Sasa hiyo ahadi rais alipeana, nikiwa mtu yake ya mkono nimekuja kulipa. Najua lazima kila mtu achunge mdosi yake, si ndio? Madeni ya rais yote alipeana hapa, mimi naenda nikilipa, kwa sababu lazima nichunge mtu wangu, kwa sababu kila mtu ako na kazi yake. Mdosi yangu ni rais na hawa raia. So tumekuja hapa katika shughuli za kusaidia shule, tumezunguka pale kwa ile bweni na tumeona iko kazi ya kufanywa, na nataka niseme wazazi, pongezi, mumejaribu. Wacha na sisi tumsukume kidogo pahali mmefikisha.